Kampuni ya DNATA inatoa huduma za ndege, yaani ground handling service, na kuendesha ukumbi wa abiria wa daraja la biashara Marhaba Lounge. Kampuni ya Emirates Leisure inatoa huduma za uendeshaji wa mikahawa, yani restaurants, na Segap Aegis ya Ufaransa inatoa huduma ya msaada wa kiufundi wa uendeshaji na usimamizi wa uwanja wa ndege. Uamuzi wa serikali wa kushirikiana na makampuni haya yenye hadhi duniani, utaalamu na uzoefu mkubwa wa uendeshaji na utoaji wa huduma katika viwanja vya ndege mbalimbali duniani umesaidia sana kuboresha huduma zetu katika uwanja wetu huu na kuuweka katika hadhi ya juu ya viwango vya kimataifa. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa makampuni yote haya kwa kipindi kifupi kuweza kuimarisha huduma za uwanja wa ndege katika jengo la abiria la Terminal 3. Nawapongeza Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege na wadau wote wa uwanja huu kwa kuweza kutoa ushirikiano mzuri kwa kampuni hizi. Hivi sasa tunajivunia mafanikio makubwa tuliyoyapata katika uimarishaji wa huduma za kiwanja chetu cha kimataifa cha Abeid Amani Karume, ikiwemo ongezeko la safari za moja kwa moja, yani direct flights, za mashirika mbalimbali ya ndege za kimataifa. Takriban hivi sasa mashirika ya ndege yapatayo 34 yanafanya safari zake kuja Zanzibar kwa kutumia kiwanja hiki. Aidha, hivi sasa Zanzibar tunashuhudia ongezeko kubwa la watalii na abiria wengine kuja hapa kwa kutumia usafiri wa anga na kupitia katika jengo letu la Terminal 3. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, katika mwaka wa fedha wa 2022 idadi ya abiria imefikia milioni 1.8 ikilinganishwa na milioni 1.3 kwa mwaka wa 2021, sawa na ongezeko la asilimia 38. Hili ni ongezeko kubwa kuwahi kutokea. Ongezeko la safari za ndege na abiria limepelekea kuongezeka kwa ukusanyaji wa mapato kwa mamlaka. Katika robo ya kwanza ya mwaka 2022/23, yaani Julai hadi Septemba, tuliweza kukusanya jumla ya shilingi bilioni 6.7. Makusanyo yaliongezeka katika robo ya pili, yaani Oktoba hadi Disemba, kufikia bilioni 8.1. Hili ni ongezeko kubwa sana ukilinganisha na makusanyo ya robo ya pili ya mwaka 2019 kabla ya tatizo la Uviko, ambapo tulikusanya bilioni 2.5 tu.